Hivyo hakuna hata kitu kimoja alikiacha Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa alikiweka katika sheria yake. Waislamu, kumbukumbu tu juzi mnakumbuka tulisoma mlango wa 5, ulikuwa ni vitu ambavyo vinachukiza kuvifanya mtu ambaye anataka kwenda kutekeleza haja. Tazameni dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vitu ambavyo ni vidogo vidogo sheria ilikwenda kukuelekeza, sio tu kufanya, hata wakati wa kutekeleza haja yako utaelekea wapi na inafaa ukae mkao upi, sheria ilikuja kuzungumza kitu kama hicho. Waislamu, mlango wa leo ambao ni albabu rabi, mlango wa 4 katika milango ambayo imejenga kitabu at-tahara, kitabu cha usafi, ambayo ni mingapi? Milango 10 ndio imekusanya hichi kitabu. Nakumbuka tulianzia kwenye udhu na mgawanyiko wake, tukenda mpaka tukafika vile ambavyo vinachukiza, havipendezi mtu kuvifanya wakati unatekeleza haja yako. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia tena tukakutana kwenye mlango wa 4, ala wa huwa siwak, mlango wa kuswaki. Kabla hao ambao wanadai usafi kuwahimiza watu kupiga mswaki, sheria ilikwenda ikawahimiza watu kupiga mswaki. Wallahi Mwenyezi Mungu amesema kweli, ma farratna fil kitabi min shay, sikuacha kitu chochote kitabuni, vyote aliviweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Babu siwak, mlango huyu wa 4 unaitwa fisiwaki wa sunani fitra wa fihi iddati masail. Nini katika kupiga mswaki na mambo ya kimaumbile? Kuna mambo ambayo ni ya kimaumbile. Kabla ya kila kitu maumbile yako yanapelekea wewe kuyafanya, kama kupiga mswaki, mtu kufanya tahara kwa mwanamume, mtoto akifikia siku 7, mnajua wanamfanyia tahara, nadhani mnaelewa hii lugha. Hayo yote ni katika sunanul fitra, mambo ambayo ni ya kimaumbile na inafaa watu wayatekeleze. Lakini sasa mtunzi wa kitabu akasema fihi iddatu masail. Jamani, mtambue kuwa kuna masala nyingi tu tofauti zinakuja kuzungumzia habari za kupiga mswaki. Akataka kutambulishe, kabla sijazungumzia hizo masala, acha nikwambie mswaki ni nini. Akasema kupiga mswaki istimalu udin, ni kutumia kijiti au mfano wa kijiti, fil asnan, katika meno, au litha, au fizi, biizalati ma yataallaqu bihima min al-at'imati warraih, ili kuondoa vile ambavyo vimekwenda kukuama pale na kuninginia katika chakula na harufu baya. Wakati walisema au nahuhuma, ndio ilikuja ndio hii miswaki ambayo tunapigia na vingine na vingine, kwa sababu sheria imeturuhusu. Regle inazungumza la yunkaru taghayyuru al-ahkami bitaghayyuri al-azmani, si makosa kubadilika kitu katika hukumu kwa sababu nyakati zimebadilika. Hapa nasikika vizuri, kulikuweko vijiti ndio watu wanapiga, leo hatuna. Tunafanya nini? Tuna mswaki, na wao wanaingia nafasi hiyo ambayo tumeizungumza. Kwa istimalu udin ni kutumia kijiti. Mnaona mswaki ambao ulikuwa wa mti, mswaki wa mti, si mnaufahamu? Sasa ulikuwa ukitumiwa na zamani ilikuwa ndio unaitwa asiwak, au mfano wa kijiti ndio inaingia hivi ambavyo tunavyo leo. Kisha wakasema fil asnani, katika meno unatumia, au kwenye ufizi. Kuna watu mashallah wanajiweza, anatumia kwenye ufizi wala haumii. Mara nyingi watu wa Afrika Magharibi wanafanyaga hivyo, haumii kabisa, kisha zoea. Na haya ni mambo tu ya kuzoea. Kuna mtu akitumia damu zinateremka, mtu akitumia mswaki wa kijiti damu zinateremka. Ni masala ya kuzoea, leo kesho Kesho kutwa. Mimi niliishi na mtu chumbani, yeye usafi wa kwenye mikono huyu hatumii zile mashine ambazo tunatumia, anakwenda tu anachukua chukua, anatoa na anaishi tena, anakuwa msafi kweli kweli. Sasa wewe fikiria, wewe unaweza wewe nini? Inawezekana kawa na uzoefu kwa muda mrefu, au katumia hivyo kwa muda mrefu mpaka amezoea. Kwa hiyo anasema mtunzi wa kitabu vile ambavyo vimekwama katika nini, katika vyakula, mtu yoyote akila, sawa meno yawe na umbalimbali au yawe na kurubiana, kuna vyakula tu vitabaki, bakaya mina al-atima, mabaki ya chakula vitabaki, warawaih, na rehe ambayo inatoka, ile harufu inatoka kinywani, ile mswaki unakwenda kuiondoa. Kisha hapa ndio ameshatutambulisha, kwa sababu ndugu zangu, baada ya sisi ya kutambua na kukaa anatuambia sasa, masala ya kwanza tujifunze ni hii, hukumu ya kupiga mswaki ni ipi? Hukumu ya kupiga mswaki wanasema asiwaku masnunun fi jamii alawqat, kupiga mswaki ni sunna kwa kila nyakati. Kwa kila nyakati kupiga mswaki ni sunna, hatta aswaim, mpaka mpiga mwenye kusaumu, lau tasawaka fi ali siyamihi fala bas, hata akipiga mswaki wakati amesaumu hakuna shida. Umeeleweka hapo? Msiji mkaingiza dawa, mimi sijazungumza dawa, tutakwenda kwenye dawa, najua mmeshaandaa maswali yenu huko. Si tunazungumzia kupiga nini? Mswaki. Walipiga mswaki, Mtume sheria ikasema masnunun, ni sheria, ni sunna fi jamii alawqati, wakati wote, hatta swaim, hatta swaim wala swaimi wala swaima, yote inakubali. Harfu hatta ni herufi ya ajabu sana, inakuwa harfu jari na inawezekana ikawa imejitegemea ikakata istinaf. Hii herufi moja inaweza yote inakwenda. Hatta almahariba tabki wa hiya jamidatun, hatta almanabira tarthi wa hiya idan. Mwenyezi Mungu anasema hatta matla'i alfajri, sawa. Kwa hiyo hatta saimu au hatta saimi inakuja, hatta saim law tasawaka fi ali siyamihi fala ba'si, fala ba'sa. Hata mwenye kusaumu akipiga mswaki wakati anasaumu hakuna tatizo, hakuna shida hapo. Kisha akasema bidhalika, hakuna tatizo kwa hilo, sawaun kana awwalu nahar, sawa iwe mwanzo wa mchana au akhiruhu, au mwisho wa mchana, yote iko sawa. Lianna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu nabii ambaye Mwenyezi Mungu kamtuma kwetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raghaba fihi, alihimiza na akafurahishwa kuhusu hilo jambo, alihimiza. Raghiba anil madrasa ay karihahu, wa raghiba fil madrasa ay ahabbahu. Masikia, raghaba fihi targhiban mutlaqa, alihimiza kuhimiza kwa moja kwa moja, hakuweka huyu wakati ndo sawa, huyu hapana. Madama akusema Mtume, wewe unamuoa porte parole. Ndugu zangu, Mtume amesema pigeni tu mswaki. Kwa nini hakupanga muda? Madama hakupanga muda, walam yuqayyidhu biwaqt, walam yuqayyidhu biwaqti duna akhar, Mtume hakufunga nyakati kwenye zingine, yani hakupresize hizi nyakati ndo muhimu wa kupiga mswaki na hizi hazifai, au na hizi sio muhimu, ni muhimu lakini sio muhimu kama zile. Mtume hakusema hivyo. Madama hakusema hivyo, ina maana tumeruhusiwa sisi kupiga mswaki kila nafasi, Haithu qala sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi alizungumza, alizungumzaje? Asiwaku matharatun lilfami. Jamani, nataka nikuelezeni kupiga mswaki kunasafisha mdomo, kunasafisha kinywa. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kunasafisha kinywa, lakini hakusema kwa wakati wowote. Sasa hivi kinywa kinachafukaga tu wakati wa kulala? Hakuna mtu wakati wa mchana mnamsikia ha? Mnamsikia anafanya hivyo alivyofanya, au jinsi mnavyotambua kuliko mimi? Sinawezekana jamani. Sasa madama iko hivyo, Mtume akasema asiwaku matharatun lilfami, kupiga mswaki kunasafisha kinywa. Aliweka wakati, alisema mkiamka pigeni mswaki, au adhuhuri alisema jamani pigeni mswaki wakati wowote, masnunun. Sheria inasema ni sunna, sheria inazungumza hivi ni sunna. Sasa ikisha kuwa sunna, Mtume amesema sio hivyo tu, ikisafisha mdomo pia kuna kingine, kuna jambo la pili linasema mardatun lirabbi, pia inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, ridha za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ghayatu aluzma, ni lengo kubwa, ni lengo kubwa. Na ndiyo maana ukisubiri walimwengu ndo wakuridhie, utakufa ghamman wa hamman wa nara, utakufa uko na stress nyingi, kwa sababu bina walimwengu. Kuna mwenye akikutizama anasema kaka, jamani, kamtu kabaya sana. Kuna mwenye akutizama anakutukana tu, sio hivyo? Kwa hiyo wakasema waliotutangulia, irda'u nnasi ghaya, irda'u nnasi ghaya la tudrak, kuwaridhisha watu ni lengo hautalifikiaga duniani, ni lengo hautalifikiaga duniani, kuwaridhisha watu. Mtu mnaweza kuwa pamoja ukamkuta amebadilika, ni lengo hautalidiriki duniani, kuwaridhisha watu. Wa irda'u rabbi ghayatun la tutrak, kumridhisha Allah ni lengo hatuliachi, haliachwi. Ndo malengo makubwa, ndo malengo makubwa. Ndo maana unasikia mitume walifanya vitu kwa haraka kwa sababu wamridhishe Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ajalaka an qaumika ya Musa, kilichokufanya ufanye haraka ni kipi? Allah anamuuliza wakati anakwenda wapi? Anakwenda Turi Saina, kule kupokea zile sheria 10. Ana Mwenyezi Mungu anamwambia mbona ulifanya haraka? Alimjibu Musa anamwambia Allah, ajiltu ilaika rabbi litarda, nimefanya haraka Allah ili uniridhie. Ndio malengo, ndio malengo, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wote wakuchukia, lakini sema tu, shida iko wapi? Lengo kuja duniani si lazima watu wote wawe na wewe. Kuna watu wanaogopa kusema haki hapa kwetu, ndio nchi ya kwanza wasomi wa dini wanaweza wakaona haki na wasiisemi, ila qalilun minhum. Tizama hili janga limetusibu, si janga hili. Wazee wetu hapa nadhani mnalikumbuka, mkingali vijana ndio lilikuwa na nguvu kama hii, lakini lilikuwa halina nguvu, lakini linarudi na watu wanajua nani analirudisha, hawasemi. Sasa tusubiri wakati wa uchaguzi mwezi wa 10, kiongozi wa Uislamu, ndo mtaona jinsi watu watazungumza, kila mmoja anazungumza. Hili ni tatizo la akida, hatulisemi. Alafu tunakwenda kuzungumzia, kila mtu atakuwa yuko mashughuli, nani anastahiki kuwa kiongozi, na kuna wengine hawastahiki aslan, shuruti hawaenezi. Mmesikia vizuri? Akiwemo mimi sienezi sharti za kuwa kiongozi. Mmesikia vizuri? Hasizienezi. Na kuna wengine hawazienezi, mimi nawajua, wallahi nawajua hawazienezi, lakini kupambana, twende tu vurugu. Mnajua siku ya uchaguzi panakuwaga ma TV, maredio, manini yote, watu hutuba zinabadilika, zinakuwa kali kali. Leo maulidi iko ndani, Iko chumbani kwetu. Hawasemi. Tusubirie mwezi wa 9 wa 10 ndo mtaona sasa. Na mimi wakati watasema nitawajibu vipi kuhusu lile janga ambalo tulikuwa nalo, mbona mkuoga mnasema? Lakini kwenye uchaguzi mtasikia watasema. Bali kuna wengine hivi mimi nawajua, wallahi nawajua walishaanza masai sababu nawajua. Lakini hivi vyote Waislamu, ni kweli ni jambo muhimu, lakini akida ni aula al-aulawiyat, ndio cha kwanza kabisa. Kwa hiyo kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtunzi wa kitabu anasema mardatun lirabbi, kumridhisha Allah Mola wetu mlezi aliyotulea. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema laula an ashuqa ala ummati, kama nisingelichelea kuusumbua umma wangu na wapate usumbufu au wao kusumbuka, la amartuhum bisiwaki inda kulli swala, ningewaamrisha wao napiga mswaki kila swala. Ina maana tungepiga mara ngapi? Mara tano na zaidi kila swala. Wakati alisema inda kulli swala, alisema kulli salatin mafruḍa, alisema kila sala ya faradhi. Sasa fikiria, kwa siku tunakuwa tunasali raka, yani sunna 12 kwa siku. Hapo sijazungumzia nini? Salatu duha, sijazungumzia za usiku zenye kila mtu anafanya kivyake vyake. Fikiria tungekuwa tunapiga mara ngapi mswaki? Tungekuwa tunapiga mara nyingi. Mtume akasema nisingelichelea usumbufu kwenu, basi ningefanya hivyo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shafaqatan li ummatihi, kwa kuwahurumia watu wake au umma wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nini leo tunajifunza? Hukumu ya kupiga mswaki ni sunna. Kabla kila kitu, jua kama ni sunna. Ukipiga utapata thawabu, na sio tu hilo, utakuwa umemridhisha Rabbul Izzati wal Jalal, Mola wa ulimwengu. Umesafisha kinywa chako, mdomo wako, na umemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Almas'ala thania, ambayo ni mas'ala ya pili, tukenda haraka haraka tumwachie ndugu yetu. Mata yataakadu, wakati gani inakuwa ni ulazima sasa kupiga mswaki? Kule ilionekana ni sunna, wakati gani inakuwa sasa sio khiari, utapiga unataka hautaki? Maana kuna watu wagararizi, sipigi, kwani mwe mnanitakia nini? Kuna watu wako hivyo. Kuna mtu mimi nishamsikia ananiambia mimi si, kwani kukoga mimi nimekwambia kama nitalala wote siogi, tulikuwa tuko safari, mimi sitaki kuoga. Sasa wewe tuko tunatembea kutwa nzima hujaoga, utaoga sanga? Siogi. Kwa hiyo sasa sheria ikasema wayataakadu inda alwudu, inakuwa sasa ni vyema na ni zaidi na uzito unapatikana wakati wa udhu. Inda alwudu, wakati wa udhu tupige mswaki. Wa inda intibahi minan naumi, na hivyo pia uzito unakuwa wakati mtu anatoka wapi? Anatoka kwenye usingizi wake. Wa inda taghayyuri raihati alfami, na harufu ya kinywa ikibadilika, piga mswaki. Kuna mtu inabadilika, unamwambia harufu imebadilika, mbona mnanitaka nini? Lakini imebadilika, unatuuzi, mbona mnanitaka nini sasa? Anasema hivyo. Wakadhalika inda dukhuli almasjidi walmanzili, wakati wa kuingia nyumbani na kutoka nyumbani unapiga mswaki ili familia yako ijue. Kuna watu wanaishi na familia anamnukia, lakini kwa sababu yuko na aswa Musa, yuko na fimbo ya Musa, inaonekana sasa mimi nitamwambia aje mume wangu kuwa harufu ya kinywa imebadilika. Kwa nini? Kwa sababu ya utaratibu ambao anautumia kwake ni fimbo. Kwa ndugu zangu Waislamu, ikawa ni vizuri na kuna ulazima mtu kupiga mswaki. Wa inda qiraati alquran, na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndugu zangu, wakasema inda qiraati alquran, wakati kusoma Quran. Na mnajua sisi hatuna muda wa kusoma Qurani, ni kila saa wakati utapatia muda ni kusoma, hakuna muda maalum. Wakati utapata dakika 10 unasoma hivyo. Kisha wainda swala, na wakati wa swala pia tupige mswaki. Ndio maana Warabuni unakutanaga wako na miswaki wakati wa swala anazungusha. Kisha anasema wakati wa swala na wakati wa kuingia nyumbani, wa kuingia msikitini na kutoka msikitini. Amesema hivyo lihadithi al-Miqdad ibn Shuraih, kwa sababu kuna hadithi ya Miqdad aliyopokea Miqdad mtoto wa Shuraih an abi, kutoka kwa baba yake. Qal, alisema saaltu Aisha ta, nilimuuliza Aisha, na mnajua Aisha ni mama wa Uislamu ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, anasema qalat, nilimuuliza Aisha faqultu bi ayi shay'in kana yabda'u an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha dakhala baytahu, kipi kitu cha kwanza alikuwa akianzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiingia kwake, alikuwa anaanza na nini? Anasema idha dakhala baitahu, pindi alikuwa akiingia nyumba yake. Qalat, pindi alikuwa akiingia nyumba yake alikuwa anaanza na nini? Qalat, Aisha akasema bisiwaki, alikuwa anaanza kupiga mswaki. Akipiga mswaki, wataakadu, anasema wayataakadu kadhalika inda tuli sukut, ukikaa kimya sana, ukikaa kimya sana harufu ya kinywa inabadilika. Wasufratul asnan, na wakati meno yamekuwa ya njano, hapa inakuwa kuna ulazima kupiga mswaki, hakuna tena khiari, mimi nitapiga wakati nataka. La, sheria inasema nenda ukapiga mswaki. Kisha lil ahadithi sabiqa, kwa sababu kuna hadithi zilizotangulia zinasema wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha qama min al-layl yashusu fahu bisiwaki, akisimama usiku anapiga mswaki kwa kutumia nini? Siwak, kwa kutumia kile kijiti ambacho kinaitwa siwak. Walmuslim ma'murun inda al-ibada, Muislamu ameamrishwa kwenye ibada wa taqarrubu ila Allah, na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apige mswaki. An yakuna ala ahsani hali min an-nadhafati wa tahara, awe katika hali nzuri ya usafi, awe katika hali nzuri ya nini? Ya usafi. Kwa hiyo Muislamu ameamrishwa kitu kama hicho, lakini leo hatufanyi. Kuna watu wanapiga mswaki wakati anatoka nyumbani na hata wakati wa kulala hapigi, inakuwa ni vurugu kweli kweli. Kwa ndugu zangu Waislamu, tupige mswaki, inakuwa kuna ulazima kwa hizi nyakati ambazo amezozungumza mtunzi wa kitabu au watunzi wa kitabu, nukhbatu min alulama, kundi katika wasomi wakubwa wakubwa kule kutoka Saudia walizungumza kitu kama hicho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuwe tunafanya kitu kama hicho. Watu ambao walipigiwa mifano mingi kuhusu mswaki ni Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib alikuwa anapiga mswaki mpaka mke wake naye akamuigiza kuwa anapiga mswaki mara nyingi, lakini sasa akawa ni ghayur, alikuwa na wivu sana Ali ibn Abi Talib, na ni sifa nzuri kwa wanamume kuwa na wivu. Usiwe na wivu kwa hawara au binti mnapendana, kwa sababu hivi vitu haviko. Kuwa na wivu kwa mke wako ni sifa nzuri. Akawa anamtizama siku moja mke wake anapiga mswaki, akasema maneno hadhita ya siwakul araki bitaghriha, maskini mswaki ambao ni araki, ni aina ya mti, umepata bahati kuingia katika mdomo wa mke wangu. Kama isingelikuwa katazo mimi siningekubali kitu kama hicho. Wallahu ta'ala a'lam, naktafi bihadha, tutosheke na haya.